Karibu katika simulizi mpya ya mgogoro wa Sudan. Hii ni sehemu ya kwanza. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Huu mgogoro wa Sudan, licha ya juhudi za kimataifa zinazoendelea kutaka kutafuta suluhu na nchi rejee kwenye amani. Lakini kama unaelewa siasa za nchi ya Sudan, pamoja na mlinganyo wa kiusalama wa nchi hiyo, utaelewa kwamba mapigano haya ndiyo kwanza yameanza na yana safari ndefu sana kabla ya suluhu kupatikana. Binafsi naweza kubashiri kwa hakika kabisa ni nini utakuwa mwelekeo wa kile ambacho kitatokea nchini Sudan katika kipindi cha miaka miwili mpaka mitatu inayokuja. Kinachogombewa pale Sudan na hawa majenerali wawili Hamdani na Ali Burhan si madaraka tu pekee kama ambavyo inaripotiwa sana kwenye vyombo vya habari. Kinachofarakanisha ni kipana zaidi kwa msukumo wa hatima ya masuala kadhaa mtambuka, ambayo yanatokana na jawabu la nani mwenye misuli mikubwa katika nchi na mwenye kutaka kuchora njia ya mwelekeo wa taifa. Japokuwa watu wengi wanatazama mlipuko wa mapigano kati ya jeshi la nchi ya Sudan chini ya Jenerali Ali Burhan dhidi ya majeshi ya RSF chini ya Hamdani Dagalo kama mapigano ya ghafla. Lakini uhalisia ni kwamba watu wote wanaotazama kwa ukaribu mwenendo wa nchi ya Sudan walifahamu kwamba mapigano haya yatatokea. Tena twaweza sema wengine twahisi kama yamechelewa sana kutokea, kwa sababu dalili zilikuwa zinaonyesha wazi kabisa mapigano haya yangeweza kulipuka mwaka jana, kutokana na sababu za msigano kuwa vimewiva kwa muda mrefu sana. Ni kwa namna gani? Mwaka jana 2022 mwezi Februari tarehe 8, Jenerali Hamdani Dagalo, kiongozi wa vikosi vya RSF, alifanya safari ya kutembelea falme za Kiarabu UAE, ambako alikutana na Crown Prince Sheikh Mohammed bin Zayed, ambaye pia ni makamu mkuu wa majeshi ya nchi za falme za Kiarabu. Wiki mbili baadaye Jenerali Dagalo alirejea tena falme za Kiarabu, ambapo safari hii alikutana na mwanamfalme Sheikh Mansour bin Zayed. Huyu ndiye mmiliki wa timu ya mpira wa miguu ya Manchester City, ambaye ni naibu waziri mkuu wa nchi ya falme za Kiarabu na pia ni waziri wa ofisi ya rais wa UAE. Huyu Sheikh Mansour na Jenerali Dagalo ni maswahiba sana, nitaeleza. Baadaye wiki moja Jenerali Hamdani Dagalo akafanya ziara nyingine ya kwenda nchini Russia na kukutana pia na viongozi wa juu wa nchi hiyo. Safari zake hizi zilikuwa zinafikirisha sana, hasa kutokana na kusafiri mara mbili kwenda UAE kukutana na viongozi wa juu wa nchi hiyo ndani ya mwezi mmoja. Lakini safari yake ya kwenda Russia ndiyo ilikuwa inashangaza zaidi. Kwa sababu katika kipindi hiki Jenerali Dagalo anakwenda Russia, ndiyo ilikuwa imepita kama wiki moja tu tangu majeshi ya Russia yavamie nchi ya Ukraine na kupelekea kuibuka kwa vita ambavyo bado ingalipo hata sasa. Kwamba Dagalo na Russia walikuwa na jambo gani haswa muhimu kiasi kwamba afanye ziara nchini Russia na kisha kukutana na viongozi wa ngazi za juu, wakati nchi hiyo ipo katikati ya vita kubwa inayohusishwa washirika wengi wa kimataifa. Ziara hizi za Jenerali Dagalo nchini Russia na UAE, pamoja na masuala kadhaa mengine ambayo nitaeleza hapo baadaye kidogo, ndiyo haswa ambayo yanaweza kutoa mwanga kufahamu huu mgogoro ambao umetokea hapo Sudani, pamoja na kuweza kubashiri ni nini hasa tukitegemee kwa siku zijazo kuhusu nchi ya Sudan. Utakumbuka katika makala yetu ya Little Green Men, yani Wagner Group, tulieleza namna ambavyo baada ya kupinduliwa kwa Rais Omari al-Bashir, Jenerali Dagalo alitumia ushawishi wake pamoja na nguvu ya jeshi lake la RSF kujimilikisha kiasi kikubwa cha migodi ya dhahabu iliyoko maeneo ya magharibi na kusini mwa nchi ya Sudan. Tulieleza kwamba migodi hii anaimiliki chini ya mwamvuli wa kampuni inaitwa Ali Junaid, ambayo inaongozwa na mdogo wake. Lakini pia tulieleza kuhusu sera mpya ya nchi ya Sudan, ambayo ilipitishwa ambapo kampuni moja tu inayoitwa Meroe Gold.
ndiyo ilipewa kibali cha kununua dhahabu ndani ya nchi ya Sudan. Kampuni hii ya Meroe Gold tulielezea kwamba inamilikiwa pia kwa sehemu na Jenerali Hamdani Dagalo pamoja na maoligachi toka nchini Russia. Maoligachi wa Russia wanamiliki hisa zao ndani ya Meroe Gold kupitia kampuni inaitwa M Investments. Lakini kuanzia mwaka 2021, 2022, pamoja na mwanzoni mwa mwaka huu, nchi za Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya wametangaza mfululizo wa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya kampuni za Meroe Gold, M Investments pamoja na watu ambao wanazimiliki. Vikwazo hivi viliwekwa baada ya kubainika mafungamano yaliyopo kati ya kampuni ya Meroe Gold pamoja na Wagner Group. Kitendo cha kuwekwa mfululizo wa hivi vikwazo inamaanisha kwamba Meroe Gold wanakuwa hawana uwezo kutrade dhahabu katika masoko ya kimataifa. Tunapaswa kujua kwamba kwa sasa Sudani ni moja ya nchi inayoongoza barani Afrika kwa uzalishaji wa dhahabu. Takwimu zinaonyesha kwamba Sudan kwa sasa inashika nafasi ya tatu kwa uzalishaji wa dhahabu barani Afrika. Lakini tukumbuke kwamba hii ni takwimu za kiserikali. Pale Sudani kiwango kikubwa zaidi cha dhahabu kinatoroshwa pasipo kurekodiwa. Maana yake ni kwamba kiuhalisia kwa sasa nchi ya Sudan inaweza kuwa ni kinara kwenye kuzalisha dhahabu barani Afrika. Na kiwango chote hiki cha dhahabu, kampuni pekee mwenye kibali cha kuinunua ndani ya Sudani ni Meroe Gold. Kwa hivyo baada ya Meroe Gold kuwekewa vikwazo kimataifa, walitumbukia kwenye mtanziko. Wana kiwango kikubwa mno kupitiliza cha dhahabu kutokana na wao kuwa na kampuni pekee yenye kibali cha kununua dhahabu hapo Sudan. Lakini wakati huo huo hawawezi kutredi hiyo dhahabu kwenye soko la dunia, kutokana na vikwazo walivyowekewa na Marekani na Umoja wa Ulaya. Na hapo ndipo linapokuja swala la Dubai. Kumbuka tunajadili kwa nini Sudani ghafla tu imeingia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya vikosi vya Jenerali Dagalo ambaye ni makamu mwenyekiti wa baraza la kijeshi linaloongoza nchi, dhidi ya vikosi vya Jenerali Ali Burhan ambaye ni mwenyekiti wa baraza la kijeshi hilo hilo linaloongoza nchi ya Sudan. Ukitaka kuelewa jambo lolote, hasa masuala complex kama migogoro ya kivita, ni vyema kuchambua mzizi wa tatizo badala ya kutumia nguvu kubwa kujadili matokeo kama ambavyo vyombo vyetu vya habari na hata vile vya kimataifa vinafanya. Nataka tutazame mzizi wa kwa nini hasa kwa uhalisia wake. Ni kipi mafahari hawa wawili wanagombea? Jenerali Dagalo na Jenerali Ali Burhan. Kuwekewa kwa vikwazo vya kiuchumi kwa kampuni ya Meroe Gold kulikuwa kumezaa mtanziko wa kibiashara ya dhahabu nchini Sudan, na ndipo kukapelekea kuhusika kwa Dubai na UAE kwa pamoja katika masuala ya Sudan. Kabla ya hii changamoto ya soko la dhahabu wanaoichimba nchini Sudan haijatokea, Jenerali Hamdani Dagalo tayari alikuwa na mahusiano ya muda mrefu na viongozi wa nchi za Falme za Kiarabu kwa muda wa miaka kadhaa, hasa katika nyanja za kiusalama. Utakumbuka mwaka 2014 nchi ya Yemen iliingia kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe ambapo wapiganaji wa vuguvugu la Houthi walianzisha mashambulizi dhidi ya serikali ya Rais Abdrabbuh Mansur Hadi. Vita hii ilisababisha Saudi Arabia kuongoza uvamizi wa Yemen ili kuisaidia serikali ya Rais Mansur Hadi kupambana na vikosi vya vuguvugu la Houthi. Vikosi hivi vinavyoongozwa na Saudia vinaundwa na majeshi ya nchi tatu. Yaani Saudi Arabia yenyewe, UAE pamoja na Sudan. Kumbuka kipindi hiki cha mwaka 2014 vikosi hivi vinavyoongozwa na Saudi Arabia vilipoivamia Yemen kijeshi, kule Sudani bado rais wao alikuwa ni Omar al-Bashir. Sasa hivi vikosi toka Sudan ambavyo viliungana na vikosi vya Saudia na UAE kuivamia Yemen havikuwa vikosi toka jeshi rasmi la Sudan. Badala yake Rais Omar al-Bashir alituma karibia wanajeshi 40,000 wa vikosi vya RSF vilivyo chini ya Jenerali Dagalo. Yani kwamba katika coalition ya nchi za Kiarabu ambayo Saudi Arabia aliiunda ili kuivamia Yemen, moja ya washirika wao nchi ya Sudan walichangia wanajeshi 40,000 na hawakuwa wanatoka kwenye jeshi rasmi, Bali walitoka RSF iliyo chini ya Jenerali Hamdani Dagalo. Kuna sababu ya msingi sana kwa nini Omari al-Bashir alipeleka vikosi vya RSF kwenye coalition iliyoivamia Yemen badala ya jeshi rasmi. Tutaitazama baadaye, lakini kwa sasa nataka tufahamu kwamba hapa ndiyo hasa ambapo Jenerali Dagalo alianza mahusiano mazuri na nchi za falme za Kiarabu pamoja na Saudia. Ni uhusiano wa biashara za kiusalama. Huu utaratibu wa kutuma majeshi kwenda katika nchi nyingine kwa ajili ya kulinda amani ni moja ya biashara tamu sana kwenye nyanja za masuala ya kijeshi. Hata sisi unapoona tunatuma wanajeshi wetu kila siku kwenda nchini DRC Congo kwa ajili ya kulinda amani. Sio kwamba tunafanya hivyo kwa ajili ya uwema wetu toka moyoni pekee, bali pia tunalipwa mabilioni ya dola toka Umoja wa Mataifa kwa ajili ya huduma hiyo. Tunalipwa fedha nyingi sana. Hata namna kupata hizi tenda za kupeleka wanajeshi mahali fulani kama sehemu ya vikosi vya Umoja wa Mataifa. Ili kuzipata inabidi serikali yenu ichangamke sana kuzifukuzia huko UN, kwa sababu ni fursa ambazo zinagombewa na nchi nyingi. Kwa lugha nyepesi twaweza sema ni biashara murua ya kiusalama. Ndiyo kusema kwamba kitendo cha RSF kutumiwa kuwa sehemu ya coalition hii inayoongozwa na Saudi Arabia na UAE walipoivamia Yemen. Hii ilikuwa ni moja ya chanzo cha mahusiano ya kibiashara kati ya Jenerali Dagalo na nchi hizo za Kiarabu. Jenerali Dagalo alikuwa akilipwa matrilioni mengi kwa mwaka kwa ajili ya vikosi vyake vya RSF kupigana kule Yemen. Kwa hivyo uhusiano wake na nchi za Kiarabu uliimarika sana kwa namna hii. Hivyo basi hata walipokuja kupata mtanziko wa kuwekewa vikwazo vya kuzuiwa dhahabu yao kuuzwa kwenye soko la dunia, ikawa rahisi kuongea na serikali ya Dubai kwa ajili ya kuwasaidia kwenye changamoto hiyo. Dubai ni moja ya vitovu vya dunia vya biashara ya dhahabu na almasi. Japokuwa wao wenyewe kwenye ardhi yao hawana hiyo rasilimali. Moja ya vitu ambavyo vinaifanya Dubai kwa kitovu cha biashara ya dhahabu ulimwenguni ni urahisi wa ufanyaji biashara hiyo ukiwa pale. Ni rahisi sana kupata vibali. Rahisi kufungua kampuni ya kutrade dhahabu. Kati ya refineries kubwa zaidi duniani za dhahabu ziko Dubai. Na pia ni rahisi kuaccess wauzaji na wanunuzi wa kimataifa wa dhahabu ndani ya Dubai. Lakini pia jambo lingine muhimu sana linalofanywa Dubai kuwavutia wafanyabiashara ya dhahabu ni namna ambavyo ni rahisi mno kuuza au kununua dhahabu za magendo hapo Dubai. Yani kama vile tulivyo na nchi ambavyo tunaziita tax havens. Nchi kama vile Cayman Islands, British Virgin Islands, Mauritius au Uswizi. Kutokana na urahisi wa kuficha hela kwenye nchi hizo pasipo kuulizwa chochote kile na serikali zao. Ndivyo hivyo hivyo pia ilivyo rahisi kutrade dhahabu pale Dubai. Kwa mfano sehemu kama Cayman Islands au Virgin Islands. Unaweza kutua sasa hivi na private jet ukiwa na dola milioni 100 cash. Na ukapata benki ambayo itakufungulia akaunti na kukuhifadhia fedha zako, pasipo mtu yeyote kukuulizia fedha hizo zimetoka wapi. Ndivyo namna hiyo Dubai ilivyo. Unaweza kuingiza dhahabu toka kokote pale duniani. Hata dhahabu za magendo. Mfano dhahabu toka Zimbabwe na baadhi ya maeneo ya Kongo. Na ukauza dhahabu hiyo kwa urahisi kabisa pasipo kuulizwa swali lolote lile. Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna mahali hapa duniani ambako kunaweza kushindana na Dubai kwa biashara ya dhahabu na almasi haramu. Dubai ni kama kitovu cha dunia cha biashara hiyo. Kwa hivyo baada ya kampuni zinazojihusisha na biashara za dhahabu nchini Sudani kuwekewa vikwazo vya kiuchumi, Sudani na mahususi hasa Jenerali Dagalo, ambaye ndiye mwenye kumiliki sehemu kubwa ya migodi ya dhahabu hapo Sudan, akaamua kuigeukia Dubai. Jeshi lake la RSF likajenga viwanja vya ndege vya kijeshi karibu na maeneo ya migodi, kisha wakaanza kutumia viwanja hivi vya kijeshi pamoja na ndege za kijeshi kwa ajili ya kukwepa ukaguzi katika viwanja vya kiraia, ili kusafirisha dhahabu toka nchini Sudani kwenda Dubai.
Kwa hivyo kwa miaka kadhaa sasa Jenerali Dagalo na jeshi lake la RSF wamekuwa wanafanya biashara ya kuwauzia dhahabu Dubai na UAE yote, yenye thamani ya matrilioni mengi ya fedha kila mwaka. Naweka msingi ili kueleza kwa nini zile safari za Jenerali Dagalo kwenda UAE mara mbili ndani ya mwezi mmoja mwaka jana, na safari yake ya kwenda nchini Russia zina mzizi muhimu katika huu mgogoro na vita iliyolipuka hivi sasa pale Sudan. Hatua kwa hatua. Jambo moja muhimu sana kukumbuka muda wote ni kwamba vikosi vya RSF vilivyopo chini ya Jenerali Dagalo si waasi, ni jeshi ambalo liko kihalali kabisa japo pia sio sehemu ya jeshi rasmi la nchi. Ni jeshi private na haliko chini ya amri ya mkuu wa majeshi ya Sudan. Sasa kutokana na Jenerali Dagalo na vikosi vyake vya RSF kumiliki sehemu kubwa ya migodi yote ya nchi ya Sudan, ambayo iko maeneo ya magharibi na kusini mwa nchi. Maana yake ni kwamba RSF wameibuka kuwa na rasilimali fedha lukuki. Pia uhusiano mzuri ambao Jenerali Dagalo ameujenga katika nchi yake na nchi ya Russia kupitia mafungamano yake na Wagner Group yamefanya vikosi vyake vya RSF kupata mafunzo bora zaidi ya kijeshi toka wakufunzi wa Russia. Yani kwamba wanajeshi walio chini ya RSF wana training bora kuzidi jeshi rasmi la nchi. Lakini pia wanajeshi wao wanalipwa mishahara minono zaidi kushinda hata ya wanajeshi wanaotumikia jeshi rasmi la serikali. Sababu hizi zimefanya RSF kuwavutia vijana wengi zaidi kujiunga nao kuliko ambavyo vijana wanaojiunga na jeshi rasmi la nchi ya Sudan. Inakadiriwa mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka jana 2022, vikosi vya RSF vilikuwa na wanajeshi zaidi ya 100,000. Maana yake ni kwamba ushawishi wa Jenerali Hamdan Dagalo umekuwa mkubwa maradufu katika viwango ambavyo vimemweka yeye kuwa kama ndiye mtu mwenye misuli imara zaidi ndani ya Sudan kuliko hata jeshi rasmi la nchi au baraza la kijeshi ambalo linaongoza nchi. Ushawishi wake huu usiomithirika unaenda kinyume na mwiko wa siasa za Sudan. Siasa za Sudani ziko tofauti sana na zina vitu kadhaa vya ajabu ambavyo watu wengi hawavifahamu. Siasa za Sudani na uongozi wote wa juu wa nchi tangu nchi hiyo ipate uhuru mpaka sasa imetawaliwa na makabila matatu yanayopatikana kaskazini mwa nchi kwenye maeneo yanayopitiwa na mto Nile. Makabila haya matatu ni kabila la Jalin, kabila la Danagra na kabila la Shaikia. Viongozi wote wa juu wa nchi na mpaka taasisi zote muhimu tangu kupata uhuru mpaka leo hii vimekuwa vinaongozwa na watu wanaotoka kwenye makabila haya matatu pekee yaliyo ukanda wa mto Nile. Kwa mfano, Rais Omari al-Bashir anatokea kabila la Jalin, na huyu Jenerali Ali Burhan ambaye ndiye mkuu wa majeshi wa sasa wa jeshi la Sudan, na pia mwenyekiti wa baraza la kijeshi ambalo ndilo kwa sasa linaongoza nchi ya Sudan, anatokea kabila la Shaikia. Makabila haya matatu yanajulikana kwa kuwa na chuki na ubaguzi wa hali ya juu na watu ambao sio wa asili yao, hasa watu wanaotokea maeneo ya magharibi na kusini mwa Sudan. Wana neno la kibaguzi baya sana ambalo wanalitumia kuwaita Waarabu wenzao wa maeneo ya magharibi, ambao wana rangi ya ngozi brown zaidi tofauti na wao wa kaskazini ambao wana fair skin zaidi. Makabila haya matatu wanawaita wenzao wa magharibi na kusini mwa Sudani neno Hamaji. Kwa tafsiri ya haraka neno hili ni kama kusema washenzi, yani watu ambao hawajastaarabika. Sasa nilieleza kwa undani sana kwamba Jenerali Hamdani Dagalo pamoja na RSF ni watu ambao wanatokea huko magharibi mwa Sudan. Na hata hii RSF chimbuko lake lilianzia kwa vikundi vya wapiganaji wa Janjaweed waliokuwa wanapambana na makabila ya Kiarabu huko magharibi mwa nchi ya Sudani kugombea ardhi. Maana yake ni kwamba wao RSF ndio watu ambao wanabaguliwa sana na ruling class ya Sudan, ambao ni watu wanaotokea kaskazini kwenye yale makabila matatu niliyoyaelezea. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kadri ambavyo ushawishi wa Jenerali Dagalo ulivyoendelea kuwa mkubwa zaidi, na pia RSF kupata nguvu zaidi, hii ilikuwa inatoa tishio kwa watu wa makabila ya kaskazini kwenye ukanda wa mto Nile, ambao wao ndio wamekuwa wanashikilia nafasi za utawala wa nchi tangu Sudan imepata uhuru.
Kwa hivyo nikasema kwamba siasa za Sudani ziko tofauti sana na zina masuala kadhaa complex, ambayo mengi hayaeleweki vyema na watu wengi nje ya Sudan. Kwa mfano swala la kiutawala. Nimesema kwamba pale Sudani tangu wapate uhuru mwaka 1956, uongozi wa juu wa nchi umekuwa unashikiliwa na makabila matatu pekee. Ubaya ni kwamba Jenerali Dagalo ni mtu anayetokea upande wa magharibi mwa Sudan, huku ambao wanaitwa washenzi, na hata asilimia kubwa ya wanajeshi wake wote wa RSF wanatokea ukanda wa magharibi na kusini mwa Sudan. Kadri ambavyo Jenerali Dagalo alikuwa anazidi kupata ushawishi mkubwa kutokana na moja, misuli yake ya kiuchumi kuimarika pengine kuzidi mtu yeyote pale Sudani. Na mbili, vikosi vyake vya RSF kuzidi kukua kwa idadi na weledi. Kitu hiki kilikuwa ni threat kwa ruling class ya Sudan. Yaani yale makabila matatu. Mfumo mzima wa utawala wa nchini Sudan unashikiliwa na makabila haya matatu pekee. Kwa namna yoyote ile makabila haya ya ukanda huu wa kaskazini kando mwa mto Nile hawawezi kumkubali Jenerali Dagalo kuwa kiongozi mkuu wa nchi au kushika nafasi nyeti. Iweke kichwani sababu hii. Hapa nieleze sababu nyingine halafu kisha tuunge nukta na kufanya hitimisho. Kwa hivyo Jenerali Ali Burhan katika harakati zake za kumdhibiti Jenerali Dagalo pamoja na RSF kuanzia mwaka jana, ameanza kuchukua hatua ambazo baadhi zimekuwa ni za hatari sana na kuja kuchangia kupelekea kulipuka kwa mapigano yanayoendelea hivi sasa. Katika siasa za Sudan, kuna kundi lenye nguvu sana ambalo wenyewe wanaliita jina la Kezan. Hawa Kezan ni watu wenye msimamo mkali wa dini na pia ni wafuasi kindakindaki wa rais aliyeng'olewa madarakani, yani Omari al-Bashir. Nchi ya Sudani kwa muda wa karibia miaka 50 imekuwa inajiendesha kama nchi ya Kiislam kikatiba. Vuguvugu hili la siasa za kidini pale Sudani linafahamika kama Tajam al-Arabia. Chimbuko hasa la vuguvugu la siasa za namna hii zenye kuegemea sana kwenye dini limetokana na ushawishi wa itikadi za Muammar Gaddafi, ambaye alikuwa na falsafa yake kisiasa iliyoitwa Failaki Ali Islamia. Hawa watu wa Sudani miaka ya 70 mpaka 90 wakachukua falsafa hizi za siasa za Gaddafi na kuzitoa kwenye namna yao na kupata hilo vuguvugu lao ambalo nimesema linaitwa Tajam al-Arabia. Sasa ndani ya hili vuguvugu kuna kundi la watu hawa ambao nimewataja awali wanaitwa Kezan, ambao wenyewe ni watu wanao practice siasa za namna hiyo ya kidini, lakini ni wafuasi kindakindaki wa Omari al-Bashir. Kundi hili la hawa watu ambao wanaitwa Kezan tangu Omari al-Bashir aondolewe madarakani, limekuwa linajitahidi mno kujizatiti ili lisiweze kupoteza ushawishi wake ndani ya siasa za kidini nchini Sudan. Lakini kwa muda wa zaidi ya miaka 4 sasa, baraza la kijeshi la Sudani tangu lichukue madaraka ya nchi, wameweza kuwadhibiti Kezan wasilete mtikisiko kwenye jamii kwa kueneza propaganda na kutumia ushawishi wao kuifanya jamii rejee upande wao kwenye kuwaunga mkono. Baada ya ushawishi wa Jenerali Dagalo na RSF yake kuwa mkubwa sana, mwenyekiti wa baraza la kijeshi Jenerali Ali Burhan katika mkakati wake wa kutaka kuwadhibiti RSF tangu mwaka jana, ameanza kuchukua baadhi ya hatua ambazo nyingine zilikuwa ni za hatari. Moja ya hatua hizo ambazo pia zimepelekea kuchochea kutokea kwa mapigano haya ya sasa ni kitendo cha Jenerali Ali Burhan kuanza kuwarejesha Kezan kwenye nafasi za uongozi wa nchi. Katika kipindi cha mwaka 2022 pale Sudan, kumeshuhudiwa mabadiliko ya kiwango kikubwa sana katika nafasi za uongozi wa idara muhimu serikalini, ambapo wateuliwa wengi ambao wamepewa nafasi hizo ni watu wa itikadi ya Kezan. Jenerali Ali Burhan amekuwa anajaribu kuwainua watu wa Kezan kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni jaribio lake la kuongeza ushawishi wake katika makundi muhimu ya kisiasa ndani ya Sudan. Nimeeleza kwamba kundi hili la Kezani ni sehemu ya vuguvugu kubwa la Tajam al-Arabia. Na watu wa itikadi hizi za siasa zilizochanganya na misimamo mikali ya kidini wamekuwa wametengwa kabisa katika masuala ya utawala na uongozi wa nchi tangu kung'olewa madarakani kwa Omari al-Bashir.
Kwa hivyo kitendo cha Jenerali Ali Burhan kuanza tena kuwapa nafasi za uongozi wa nchi watu wa kundi hili, maana yake alikuwa anawakonga nyoyo na kuwavuta upande wake. Na si tu kwamba alikuwa anawavuta upande wake watu wa Kezan, bali pia na watu wote wa kundi la vuguvugu la Tajam Ali Arabia, pamoja na wafuasi wao katika jamii. Hii ilikuwa ni sababu ya kwanza ya Jenerali Ali Burhan kuanza kuwapa nafasi ya kiutawala Kezan. Sababu ya pili ilikuwa ni ya kimkakati zaidi. Hawa watu wa Kezan pamoja na wafuasi wa vuguvugu la Tajam Ali Arabia kwa ujumla wake, wana uhasama mkubwa na binafsi dhidi ya Jenerali Dagalo pamoja na vikosi vyake vya RSF. Watu wa Kezan wanamuona Jenerali Dagalo kama msaliti, wakati wafuasi wengine kwa ujumla wanamuona Jenerali Dagalo kama tishio katika mfumo wao wa kidini wa nchi. Tuanze kwa nini Kezan wana uhasama mkali na Jenerali Dagalo na wanamuona kama msaliti. Kumbuka hawa Kezan nimesema kwamba ni watu wa dini wenye msimamo mkali ambao ni wafuasi kindakindaki wa Omar al-Bashir. Kama ulisikiliza makala ya Wagner Group, yani Little Green Man, nilieleza kwamba RSF chimbuko lake ni muunganiko wa vikundi vya Janjaweed toka eneo la magharibi mwa Sudan, ambapo vikundi hivyo vilikuwa vinapambana na vikosi vya makabila mengine ya Kiarabu kwenye mizozo ya kugombea ardhi. Nikaeleza kwamba Jenerali Dagalo ndiye aliviunganisha vikundi hivi kabla kufikia makubaliano na Rais Omar al-Bashir ili muunganiko huu wa vikundi vya Janjaweed uwe rasmi kisheria. Ndipo hapo ikaundwa Rapid Support Force RSF. Sasa swali muhimu sana ambalo unapaswa kujiuliza. Ni kwa sababu gani kipindi kile Rais Omar al-Bashir licha ya kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Sudan na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama, lakini akaipa nguvu sana RSF ambayo sio sehemu ya jeshi rasmi la nchi, na kuwaamini sana mpaka kufikia hatua ya kuwaamini kumlinda yeye binafsi, familia yake na makazi yake ya ikulu? Sababu ya kufanya hivi ni kwamba katika nyanja ya masuala ya ulinzi na usalama kuna stadi yaitwa coup-proofing. Stadi hii inahusu mbinu, mifumo na tahadhari ambazo watawala walioko madarakani wanapaswa kuchukua ili kulinda serikali zao zisipinduliwe. Kila serikali, kila utawala kwenye kila nchi, kuna tahadhari muhimu wanazifanya ili kuzuia uwezekano wa mapinduzi kutokea. Ni stadi pana sana. Lakini katika nchi ambazo zina uongozi wa kidikteta au udikteta uchwara, ama haina za serikali twaita hybrid regimes. Moja ya mbinu wanayopenda sana kuitumia katika coup-proofing ni kuchochea kushamiri na kupata nguvu kwa vikosi mbadala vya kijeshi nje ya jeshi rasmi, au kuunda mfumo usio rasmi wa ujasusi na intelijensia nje ya idara rasmi ya ushushushu, ama kuweka viongozi wa kijeshi na idara za intelijensia ambao hawana weledi wa kutosha. Kwa mfano huu ambao tunaujadili, Omari al-Bashir. Yeye alitumia mbinu ya kuacha na pia kuchochea na wakati mwingine kuwezesha RSF ipate nguvu kubwa sana, kiasi kwamba ikafikia hatua ya kulingana kwa misuli na jeshi rasmi la nchi. Kisha RSF ikahalalishwa kisheria japo haikuunganishwa kuwa sehemu ya jeshi rasmi. Yaani ikawa inatambulika kisheria lakini inajiongoza yenyewe independently. Katika coup-proofing hii inasaidia katika namna ya kwamba jeshi linakuwa halina kauli ya mwisho kwenye suala la utawala wa nchi. Ndiyo kusema kwamba hata jeshi wasiporidhishwa au wakiingia tamaa ya kutaka kuchukua nchi, kwanza kunakuwa na mambo mawili. Wataogopa kwa sababu kuna vikosi vyenye misuli kama wao na havipo chini ya amri yao. Na pili, kama jeshi likiamua kutekeleza mpango wa mapinduzi, basi kuna kuwa na watu wenye uwezo wa kupimana nao misuli ili kuilinda serikali iliyoko madarakani. Hii ni stadi pana sana lakini naamini inaeleweka. Na nchi nyingi zinazoongozwa na madikteta au hybrid regimes, viongozi hao hupendelea kufanya hivi. Ndivyo pia Omari al-Bashir alifanya.
Kwa hivyo katika lugha nyepesi, Omari al-Bashir alichochea kuimarika kwa vikosi vya RSF. Lengo kuu mojawapo likiwa ni kwamba RSF uwe ni msuli mbadala wa kijeshi ambao atakuwa na uwezo kuutumia ili kudhibiti jeshi la nchi kama ikitokea jeshi hilo rasmi la nchi limegeuka na kutaka kumpindua. RSF walikuwa wanatakiwa kuwa hapo mahususi kwa ajili ya kulidhibiti jeshi la Sudan ili wasiweuke na kukengeuka au kupata wazo la kutaka kumuondoa madarakani Omari al-Bashir. Na ndiyo maana wao ndio walikuwa kimlinda Omari al-Bashir na kuilinda ikulu. Tahadhari hii na hii mbinu ya Omari al-Bashir ilimsaidia sana na kuweza kuitawala Sudan kidikteta kwa zaidi ya miaka 30. Huku katika miaka yake 15 ya mwisho ni RSF ambao walikuwa wamempa co-proofing na kisha kulidhibiti jeshi la nchi lisimpindue. Ndiyo maana hata mwaka 2019 jeshi la Sudan lilipofanya mapinduzi iliwapasa kupata uungwaji mkono wa Jenerali Dagalo. Katika makala ya Little Green Men nilieleza kwamba mapinduzi yalipofanyika ni vikosi vya RSF ndivyo ambavyo vilimkamata Omari al-Bashir kutoka ikulu. Kwa hivyo mapinduzi yale dhidi ya Omari al-Bashir yaliwezekana baada ya RSF kuyaunga mkono na kuyawezesha yatokee. Na kwa namna hiyo RSF walikuwa wamekwenda kinyume kabisa na lengo kuu hasa ambalo Omari al-Bashir alilifanya aruhusu vikosi hivyo kushamiri na kutambulika kisheria. Ndiyo kusema kwamba kama RSF wasingelimsaliti Omari al-Bashir, basi huyu jamaa mpaka leo hii angekuwa bado ni urais wa Sudan. Na ndiyo maana nimeeleza kwamba lile kundi la itikadi la Kezan, kutokana na wao kuwa wafuasi kindakindaki wa itikadi za Omari al-Bashir hapo nchini Sudan, hivyo wana uhasama mkubwa sana na jeshi la Dagalo kwa sababu wanamuona kama ni msaliti. Tena, msaliti ambaye aliruhusu mtu aliyowafanya RSF wakuwe na kuwa jeshi imara. Wakamlipa kwa kuruhusu na kushiriki katika kumuondoa madarakani. Nikasema kwamba mwenyekiti wa baraza la kijeshi la Sudan, Jenerali Ali Burhan, katika harakati za kutaka kumdhibiti Jenerali Dagalo, ili kupunguza kasi yake ya kulimbikiza ushawishi, mwaka jana kaanza mpango wa hatari wa kuteua wafuasi wa itikadi ya Kezan, ambao ni wanazo wa Omar al-Bashir na kuwapa nafasi muhimu za utawala wa serikali. Nikasema alifanya hivi kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kutaka kuwavuta upande wake watu wanaofuata siasa za falsafa ya Tajam al-Arabia. Lakini pili, alifanya hivi kimkakati kwa sababu watu wa Kezan pamoja na watu wa vuguvugu la Tajam al-Arabia kwa ujumla wao wana uhasama mkubwa sana na Jenerali Dagalo. Nikaeleza uhasama wa Kezan na Dagalo unatokana na namna ambavyo Kezan wanamuona Dagalo kama msaliti kwa kuruhusu na kuwezesha Omari al-Bashir kupinduliwa mwaka 2019. Lakini bado sikueleza kwa nini watu wa vuguvugu la Tajam al-Arabia kwa ujumla wao wana uhasama na Jenerali Dagalo. Ni kwamba Jenerali Dagalo ni mtu ambaye anafahamika kuwa na msimamo mkali sana kupinga aina ya siasa ya nchi ya Sudan ya kuchanganya masuala ya dini na mambo ya uongozi wa nchi. Yani kwamba licha Jenerali Dagalo kuwa muumini mtiifu wa dini ya Kiislamu, lakini anafahamika kwa kupigia chapuo mabadiliko ya kikatiba ambayo yatatenganisha mambo ya nchi na masuala ya dini. Inawezekana Jenerali Dagalo hataki nchi iendeshwe kidini kutokana na mvutano wake alionao dhidi ya makundi ya siasa za kidini, hasa watu wa vuguvugu la Tajam al-Arabia, watu ambao ni tishio kwake na hivyo kuamini kwamba kama nchi yao itatenganisha masuala ya utawala wa nchi na dini, basi itakuwa ni rahisi kwake kuwadhibiti watu wa namna hiyo kwenye mifumo ya serikali. Vyovyote vile, lakini Jenerali Dagalo anafahamika kuwa mtu mwenye kupinga kwa nguvu zote utaratibu wa kuendesha nchi ya Sudan kwa kufungamanisha masuala ya nchi na dini. Na swala hilo limemfanya kuwa na uhasama mkubwa na watu wa vuguvugu la Tajamu al-Arabia. Kwa hizi sababu ambazo nimezielezea.
Uhasama kati ya Jenerali Dagalo dhidi ya watu wa Kaisan pamoja na wafuasi wa vuguvugu la Tajamu Ali Arabia kwa ujumla. Nadhani waweza kuelewa kwa nini mwenyekiti wa baraza la kijeshi la Sudan, Jenerali Ali Burhan, alikuwa anateua watu wa mirengo hiyo kwenye nafasi nyeti za kiutawala serikalini, kama moja ya njia ya kumdhibiti Jenerali Dagalo. Swala la hizi teuzi tata ambazo zilikuwa zinafanywa na Jenerali Ali Burhan lilifika katika hatua mbaya sana mwaka jana mwezi Novemba, alipofanya uteuzi wa mkurugenzi mpya wa idara ya usalama wa taifa. Na kwa mapana uteuzi huo ndio uliweka muhuri ya kwamba machafuko yalikuwa yanaelekea kutokea kwenye nchi hii. Ni kwa namna gani? Tufahamu kwamba mara tu baada ya Rais Omar al-Bashir kupinduliwa, baraza la kijeshi ambalo ndilo lilishikilia nchi walifanya mabadiliko makubwa ya kimfumo na uendeshwaji wa idara ya usalama wa taifa ya Sudan. Kwanza ikabadilishwa jina toka jina lake maarufu la awali la Ali Watan na kupewa jina jipya la GIS, yani General Intelligence Services. Pia Salah Gosh, mmoja mashushushu wa kihistoria na hodari zaidi wa nchi ya Sudan, ambaye pia ndiye alikuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, akalazimishwa kujiuzuru na nafasi yake kupewa jamaa toka jeshini aliyeitwa Luteni Jenerali Abu Bakri Mustafa. Sasa mwaka jana wakati mwenyekiti wa baraza la kijeshi Jenerali Ali Burhan anafanya teuzi zake zenye utata katika nafasi nyeti serikalini. Mojawapo ya teuzi ambayo alifanya ilikuwa ni mabadiliko makubwa ya uongozi katika idara ya usalama wa taifa. Jenerali Ali Burhan alifanya mabadiliko ya karibia wakuu wote wa departments za ndani ya idara ya GIS. Lakini mabadiliko makubwa zaidi ambayo yalishtua watu na kufanya kila anayefuatilia siasa za Sudan kuanza kusikia harufu ya damu inayokaribia kuanza kumwagika, yalikuwa ni uteuzi wa mkurugenzi mpya wa idara ya usalama wa taifa. Jenerali Ali Burhan alimteua Jenerali Ahmad Ibrahim Mufadal kuwa mkurugenzi mpya wa idara ya usalama wa taifa. Hili lilikuwa ni swala lililoleta mshtuko mkubwa kwa sababu huyu mkurugenzi mpya Jenerali Mufadal anafahamika kuwa moja ya mfuasi kindakindaki wa Kezan, mfuasi mkubwa wa rais wa zamani Omar al-Bashir, na kwa hivyo ni hasimu mkubwa sana kwa Jenerali Dagalo. Kitendo cha kumteua mtu ambaye ni mfuasi kindakindaki wa Omar al-Bashir, na kwa hivyo hasimu mkubwa Jenerali Dagalo, ilikuwa ni kitendo cha hatari sana, kwa sababu kilikuwa kinatia mafuta ya taa kwenye moto wa chokochoko ambazo zilikuwa zinafukuta chini kwa chini kati ya vikosi vya jeshi rasmi dhidi ya jeshi la RSF. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema kwamba watu wengi ukiwasikiliza wakiwa wanaongelea RSF huko mtaani, na muda mwingine kwa ajabu kabisa hata kwenye vyombo vya habari, hudhani kwamba RSF ni waasi. Tumejadili kwamba RSF si waasi, lakini pia si sehemu ya jeshi la nchi, na wala sio vikosi maalumu au branch ya jeshi la serikali. RSF ni jeshi binafsi, lakini liko kisheria na linatambulika na kutumiwa na serikali. Huku kutambulika kwake kisheria kukoje? Nimeeleza hili katika makala ya Little Green Man, ni namna gani ambavyo RSF wanatambulika kisheria na serikali. Nimeeleza baada ya Jenerali Dagalo kuviunganisha vikundi vya Janjawidi na kuunda RSF, na kisha kufikia makubaliano ya kushirikiana na serikali, ili vikosi hivi viweze kuwa kisheria. Kwa hivyo licha ya kwamba wanajitegemea na kujiendesha masuala yao pasipo kuingiliwa na mtu yeyote yule, lakini RSF wanapata uhalali wao wa kujiendesha kisheria kutokana na kutambulika kama ni vikosi vya usalama wa kitaifa. Sasa fikiria vikosi hivi ambavyo kisheria viko chini ya idara ya usalama wa taifa. Halafu anateuliwa moja mahasimu wao wakuu, ati kuwa ndiye mkurugenzi mpya wa usalama wa taifa ambaye wao wako chini yao. Maana yake ni dhahiri kwamba mpasuko utatokea. Na ndicho hiki unachokiona. Huyu jamaa Jenerali Ahmad Ibrahim Mufadal mara tu baada kuteuliwa alianza na sera ya msimamo mkali ambayo moja kwa moja imepelekea kutokea kwa haya mapigano unayoyaona.
Jenerali Mufadali wiki chache baada kushika wadhifa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa, alianza na sera ya msimamo mkali sana ya kubadili mfumo wa utambuzi wa vikosi vya RSF. Jenerali Mufadal alianza utekelezaji wa taratibu za kuondoa vikosi vya RSF kutoka kwenye idara yake ya usalama wa taifa na badala yake vikosi hivyo viwe integrated katika jeshi rasmi la nchi. Mbaya zaidi, Jenerali Mufadal alikuwa anataka mchakato huu wa kuintegrate RSF kwenye jeshi la nchi ukamilike haraka katika kipindi cha miaka miwili tu. Ubaya ni kwamba Jenerali Dagalo na Jenerali Ali Burhan waliwahi kusigana juu ya jambo hili. Wajua, baada ya Omari al-Bashir kupinduliwa pale Sudan, walifanikiwa kuunda serikali nyingine mpya ya kiraia ambayo iliongozwa na waziri mkuu aliyeitwa Abdalla Hamdok. Lakini serikali hii ilidumu kwa miaka miwili tu kabla kupinduliwa tena na jeshi. Baada ya hapo ndipo Sudan ikawa imewekwa haswa chini ya utawala wa kijeshi mpaka leo hii. Kutokana na nchi kuendeshwa kijeshi baada ya hayo mapinduzi, viongozi wengi wa jeshi rasmi la nchi hawakuwa wakikubaliana na kitendo cha nchi kuwa na majeshi mawili tofauti. Yaani jeshi rasmi na upande wa pili jeshi la RSF. Kwa hivyo wakamshinikiza Jenerali Ali Burhan atafute namna kumshawishi Jenerali Dagalo kupata namna kuingiza RSF ndani ya jeshi rasmi. Swala hili lilifanya Dagalo na Ali Burhan wasigane sana. Lakini mwishowe wakafikia mwafaka wa kwamba RSF itaunganishwa kwenye jeshi rasmi la nchi, lakini mchakato huo utachukua miaka 10 mpaka kukamilika. Yani kwamba toka mwaka 2022 mpaka mwaka 2032 utafanywa mchakato wa taratibu kuintegrate vikosi vya RSF ndani ya jeshi rasmi. Lakini huyu jamaa aliyeteuliwa kuwa mkurugenzi mpya wa usalama wa taifa alikuwa anataka mchakato wa kuondoka RSF chini ya GIS ufanyike haraka na ukamilike ndani ya miaka miwili tu. Yaani mpaka kufikia mwaka 2024. Vikosi vya RSF viwe vimeondolewa vyote chini ya idara ya usalama wa taifa na viwe vimeunganishwa jeshini. Mbaya zaidi, Jenerali Ali Burhan naye akabadili msimamo wake wa awali na kuanza kuunga mkono sera ya mkurugenzi wa usalama wa taifa kutaka RSF iunganishwe ndani ya jeshi ndani ya muda wa miaka miwili. Swala hili likapingwa vikali na Jenerali Dagalo, ambaye alishikilia msimamo wa awali wa kuiunganisha RSF jeshini kupitia mchakato ambao utachukua miaka 10. Mpasuko mkubwa ukatokea kuhusu jambo hili kuanzia mwishoni mwa mwaka jana mpaka miezi ya mwanzoni ya mwaka huu 2023. Mpasuko huu ukapelekea mpaka mwezi Februari mwaka huu 2023 vikosi vya RSF kuzunguka mji mkuu Khartoum wakitishia kuuchukua, kupindua serikali na kuunda serikali mpya. Kwa bahati nzuri mwezi ule Februari, mapigano hayakutokea baada ya mazungumzo ya siku kadhaa kati ya wawakilishi wa jeshi na wawakilishi wa RSF. Kupitia mazungumzo haya RSF waliweka msimamo wao kwamba kama ikiundwa serikali ya kiraia, wao wako tayari hata mwaka huu kuviweka vikosi vyao chini ya serikali hiyo mpya ya kiraia. Lakini kama swala linalopendelewa lifanyike ni kuunganisha vikosi vyao vingine jeshini, nchi bado ikiwa chini ya baraza la kijeshi, basi msimamo wao ni ule ule kwamba mchakato huo uchukue walau miaka 10. Sasa mwenyekiti wa baraza la kijeshi Jenerali Ali Burhan pamoja na mkurugenzi wa usalama wa taifa GIS Jenerali Ahmad Ibrahim Mufadal wameshikilia msimamo wa kutaka RSF iunganishwe jeshini, kwa sababu wanafahamu hiyo ndiyo namna pekee ya kumdhibiti Jenerali Dagalo. Ukitazama takwimu za exports za nchi ya Sudan, utaona kwamba dhahabu ndiyo bidhaa ambayo inaongoza katika orodha ya bidhaa za nje ambazo Sudani wanauza. Lakini sekta yote hii ya uchimbaji na biashara ya dhahabu imeshikiliwa na Jenerali Dagalo na makampuni yake anayoyamiliki na mengineyo ambayo yeye ni mmoja wa wanahisa wakuu.
Nilieleza hili kwa kirefu sana kwenye makala ya Little Green Man. Kwa hivyo misuli ya kiuchumi ya Jenerali Dagalo ni imara kweli kweli. Ambapo swala hili ni moja ya jambo ambalo linafanya wazidi kusigana na Jenerali Ali Burhan. Kwa sababu serikali ambayo kwa sasa baraza la mpito la kijeshi hawapati revenue yoyote kutoka kwenye utajiri wa dhahabu ambao Sudani uko nao. Kwa hivyo moja ya lengo kuu la kutaka kuidhibiti RSF ni ili na wao waweze kupata fursa kufaidi keki ya taifa. Tena katika sekta ya madini ambayo kwa sasa imeshikiliwa kwa mkono thabiti wa Dagalo. Lakini pia kwa upande mwingine jeshi la RSF lina motisha bora zaidi, mafunzo bora zaidi na kwa maslahi bora zaidi kuliko jeshi la nchi. Kwa hivyo katika lugha nyingine twaweza sema kwamba Jenerali Dagalo ana jeshi bora zaidi la ardhini kushinda hata jeshi la nchi. Advantage pekee ambayo jeshi la nchi walionayo ni kuwa na Air Force, ambapo RSF bado mpaka sasa wana vikosi vya anga. Ndio maana ukifuatilia mapigano haya yanayoendelea utagundua kwamba kila mara ambapo vikosi vya jeshi rasmi la nchi wakiweza kuwarudisha nyuma RSF, tena katika maeneo kadhaa ya kimkakati, wanakuwa wamefanikiwa kufanya hivyo baada ya kufanya mashambulizi ya anga. Lakini ukilinganisha kwa jeshi tu la ardhini, RSF ni jeshi bora maradufu kuzidi jeshi la nchi. Katika mazingira namna hii, namna pekee ambayo wanaweza kumdhibiti Dagalo ni kulikata mbawa hili jeshi lake. Jenerali Dagalo analikataa wazo hili kwa sababu za wazi kabisa kwamba kama RSF ikifa kwa vikosi vyake kujumuishwa jeshini, basi anapoteza kila kitu. Ubaya zaidi, hata wanajeshi wake wenyewe wa RSF hawataki kupelekwa kwenye jeshi la serikali kwa sababu ya hali ya maslahi ya kiuchumi ya wanajeshi wa serikali ni mbaya sana tofauti na wao. Kwa sababu hiyo, Jenerali Dagalo anajificha kwenye kivuli cha kwamba yuko tayari RSF iunganishwe kwenye jeshi la nchi, lakini mchakato huo ufanyike taratibu hatua kwa hatua katika kipindi cha miaka 10. Ama kama miaka 10 ni mingi sana, basi anahitaji baraza la kijeshi livunjwe na kisha iundwe serikali ya kiraia, na atakuwa tayari kuliweka jeshi lake chini ya serikali hiyo mpya. Mvutano huu na kutofikia mwafaka kuhusu mwelekeo wa uunganishwaji wa RSF katika jeshi rasmi ndiye umepelekea mpaka mwanzoni mwa mwezi Aprili mwaka huu Jenerali Ali Burhan kutumia mamlaka yake kama mwenyekiti wa baraza la mpito la kijeshi linaloongoza Sudani kwa sasa, kuwaondolea hadhi ya kutambulika kisheria RSF na kutangaza vikosi hivyo kama ni waasi, kutokana na kukaidi agizo la vikosi hivyo kuunganishwa kwenye jeshi na vitendo vya RSF mara kwa mara kuwatunisha misuli jeshi la nchi kwa operesheni zao za kuzingira mji mkuu kila mara wanapokoruzana. Kitendo hicho ndicho kilipelekea Jenerali Dagalo siku ya tarehe 15 April kuamuru vikosi vyake kuzingira tena mji mkuu wa Khartoum kwa lengo la kudhibiti jeshi la nchi hiyo pamoja na taasisi zote muhimu katika jaribio la kuchukua madaraka. Na ndipo hapa yakazaliwa mapigano makali kati ya RSF dhidi ya jeshi rasmi ambayo yamedumu mpaka sasa. Zile ziara za Jenerali Dagalo kwenda Russia na Dubai kwenye kuimarisha mahusiano ya RSF na nchi hizo yamekuwa na matunda makubwa, hasa kwenye kipindi hiki ambapo RSF wanapambana na majeshi ya nchi. Kwa mfano, kwa sasa RSF wanafurahia ushirika mkubwa wanaopata toka Libya kwenye kuwasaidia kuingiza silaha na zana za kijeshi toka Russia, Mashariki ya Kati na Asia Kusini. Pale Libya, mtu mwenye nguvu zaidi kwa sasa anaitwa Field Marshal Khalifa Haftar, ambaye katika medani za masuala ya ulinzi na usalama anahesabika kama moja binadamu aliye hai, ambaye ana uzoefu mkubwa zaidi usio mfano katika masuala ya vita na kufanya mapinduzi. Vikosi vya kijeshi ambavyo viko chini ya huyu jamaa vinapata usaidizi mkubwa toka Russia kupitia kwa kampuni ya Wagner Group. Kwa hivyo kutokana na Jenerali Dagalo na RSF kuwa na mahusiano mazuri pia na Russia na Wagner Group. Kwa hivyo pia wamekuwa na ushirikiano wa karibu sana wa kioperation.
kati yao na vikosi vya Field Marshal Khalifa Haftar, hasa kwenye maeneo ya mpakani kati ya Libya na Sudan. Uhusiano huu mzuri zaidi umewezesha RSF kuwa na njia bora zaidi ya kuingiza silaha na zana za kijeshi, tena kwa njia za siri kutokea nchini Libya. Mapigano haya tunayategemea yataendelea kwa miezi mingine kadhaa, na kadri mambo yatakavyokuwa yanatokea, nasi tutaendelea kuyachambua kadri ulazima utakavyoonekana. Na huu ndio mwisho wa simulizi la chimbuko la vita vya Sudan. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.